Karibu tena kwa kipindi cha Fundi Dar es Salaam. Leo somo nyingine, unaponunua pressure cooker watu wengi sana uharibu hata kabla ya kuanza kutumia. Kwa nini? Nitakupa elimu kama kawaida bure. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam. Kwa nini inavunjika mikono fundi? Haifanyi kazi. Pressure cooker unaponunua mpya, hakikisha, narudia tena, hakikisha unapofunga, ukifunga hivi mara ya kwanza unaweza kuona inavyokuwa ngumu, mikono haifungi. Kwa hiyo watu wengi sana wanatumia nguvu, lakini inatokea nini? Inatokea mikono inavunjika. Unachotakiwa kufanya, ukinunua pressure cooker yoyote mpya, iwe ndogo iwe kubwa, unatakiwa uiweke vizuri, alafu unabonyeza hivi, unaweka mkono wako huku, bonyeza hivi, alafu unafunga kiulaini. Umeona mambo yanavyoenda burudani eh? Lakini ukitumia nguvu inatokea nini? Ajali. Unatumia hii, ukifanya hivi haitavunjika mikono yake bado ikiwa jipya. Kwa hiyo somo ya leo hakikisha unaiangalia vizuri. Unaweka pressure cooker yako hivi, unabonyeza, alafu unafunga kiulaini, mambo yanakuwa burudani namna hii. Unaweza kuona pressure cooker yetu iko safi. Naenda kwenye pressure cooker kubwa hapa na kuonyesha jinsi gani hii same same, unaweka hivi, unabonyeza, alafu unafunga, inafunga vizuri. Ukitaka kufunga kwa nguvu, kwa nini ifunguki baba? Kwa hiyo unaona hapa, ukienda kufunga hivi bila kukandamiza, utaenda kuvunja mikono hizi. Mikono hizi zikivunjika, sufuria yako utapata shida wakati wa kufungua chakula chako kiliko jikoni eh? Kwa hiyo hakikisha unafunga vizuri, alafu unabonyeza, unaifunga vizuri, unaanza kutumia. Umeona, hii ni muhimu sana unaponunua pressure cooker mpya. Pia kabla hujaanza kutumia, hakikisha unasoma hiki kitabu kinaitwa instruction manual. Lazima ukisome, utapata elimu yako jinsi ya kutumia pressure cooker yako vizuri bila matatizo yoyote, ili uepukane na majanga ya kupata ajali jikoni wakati unapotumia pressure cooker. Kitu kingine umeona hapa nimetoa hii filimbi wakati nilikuwa nafunga. Kwa hiyo ukishaweka chakula chako mara ya kwanza, naongelea unapoanza kutumia, ukitumia mara sita saba hii pressure cooker, baadaye itakuwa kama hivi. Naweza kuona hapa, naweza kufunga hata filimbi ipo juu hapa, naweza nikafunga, lakini hii bila, lazima nitoe filimbi yangu wakati iko jipya. Usiweke hapa, ukijaribu kufunga hapa hivi itakusumbua, utavunja mikono, sawa eh? Kwa hiyo unatoa hii filimbi, ukishafunga, ukishatumia pressure cooker yako mara saba nane hivi itafunga vizuri kabisa. Hata kama filimbi ipo juu itafunga vizuri, lakini mwanzo wakati unaanza kutumia unafunga hivi, ukishaweka chakula yako, labda inaweza kuwa maharage au nyama au kongoro, ukishaweka jaza maji level, kama ina chakula kinaishia hapa, kama chakula kinaishia hapa, jaza ujazo wa inchi 2 juu, isijae mpaka juu, maji yata overflow kutoka juu, lakini maji yasiwe mpaka juu, yawe kwenye level fulani ambayo itajaza pressure ndani, mvuke. Kwa hiyo ukishaweka unafunga tu vizuri, unafunga, unaweka filimbi yako, alafu unasikilizia mlio kama hivyo kwenye pressure cooker, mambo yataenda burudani kabisa, kama unaonyeshwa kwa Fundi Dar es Salaam hapo. Hii tayari ishatumika, kwa hiyo ni simple sana kufunga, kufungua, haina haja ya kutumia nguvu shekh hapa eh? Haya, unaona mambo simple kabisa, lakini huku baba, ukitumia nguvu lazima ulipie bili, mikono itavunjika. Karibu tena kwenye video nyingine, nitakuonyesha jinsi ya kurekebisha pressure cooker yako kama inavuja maji pembeni au haipigi firimbi shehe. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam. Kama una swali andika kwenye comment section, tajaribu kujibu kadri ya uwezo wetu ili usipate ajali jikoni, uwe mambo yawe salama. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam.